المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tukiendelea na tafsir ya Surat al-Baqara, tulisimama katika darasa iliyopita baada ya kumaliza maneno yanayohusiana na mithaq aliyochukua Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya Bani Israil. Wa idha akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil ithmi wal 'udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya. Tukasoma hizi aya mpaka mwisho na tukajua madhumuni ya aya hizi na maana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka katika hizi aya ambazo zinazungumzia na zinawahusu Bani Israil katika kuvunja kwao ahadi waliochukua na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza fakra hii, leo tunaingia katika fakra inayofuata ambayo ni fakra mpya kuanzia aya ya 87 kwenda mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua fakra nyingine, na lakini bado maneno yangali yanawahusu Bani Israil, maneno bado yangali yanawahusu al-Yahud tangu wale wakati wa nyuma enzi za Musa alayhi salam mpaka hawa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, ambao ni vizazi vya wale wazee waliotangulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad atayna Musa al-kitab wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahum Allahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Hizi aya ambazo zimeanza katika neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumelisoma sasa hivi, walaqad ataina Musa kitab. Ukienda mbele katika hizi aya mpaka ufike katika aya takriban ya 92, aya 92 katika safha inayofuata, hizi aya zote zinazungumza mada moja au maudhu au madhumun moja ambayo tutaanza leo kuizungumzia na kuifungua kidogo kidogo mpaka tupate kuimaliza mada hii mpaka mwisho wa aya takriban ya 92, kabla tujaingia katika mithaq nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua juu ya Bani Israil. Anasema Allah mtukufu aliyetukuka Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala, walaqad atayna Musa alkitab. Hizi aya kama tulivyotaja sasa hivi, mada na madhumuni yake zinazungumzia, kabla tujaingia katika tafsiri ya aya zenyewe, tujue kwanza madhumuni na maudhu ya hizi ayat. Na mada yenyewe inazungumzia mawqifu al-yahud min al-anbiya, msimamo wa mayahudi kwa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake. Kwa hivyo hizi aya ambazo tutasoma sasa hivi kuanzia 87 twende mbele mpaka 92, hizi aya zote zilizomo hapa katikati zinazungumzia mada moja kwa njia mbalimbali, kwa maana mbalimbali na kwa ahkam na faida mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mada hii mawqif al-yahud tijaha al-anbiya wa tijaha rusulillah. Mayahudi na Bani Israil, Bani Israil kalima ama, Mayahud khas, walikuwa na msimamo gani kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio aya hizi zinabainishwa hapa.
Na hii mada iangalie vile ilivyokuja katika tasalsul ya maana za Qur'an. Inakuja aya hizi baada ya kubainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala msimamo wa Mayahudi kwa mithaq na ahadi waliokuwa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kujua makusudio ya mada hii imekuja vipi. Kwa hivyo huku nyuma Allah Azza wa Jalla alibainisha kuwa al-Yahud Banu Israil walivunda na waliharibu na walikhalif mithaq na ahadi waliochukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza hiyo. Pili, vile vile walikhalif amri na taa ya Musa alayhi salam, mtume wao ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza kwao. Sasa tunakwenda katika natija. Ile mukaddima ya kwanza tumepata na tuna mukaddima wa pili. Mukaddima wa kwanza, anna bani Israil naqadu mithaqahum ma'a Allah. Mukaddima wa pili, khalafu Musa alayhi salam wa asaw, na wakamasi Musa alayhi salam wakamkhalif. Kwa hivyo nini natija yake? An-natija, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuambia kupitia kwa maneno haya na aya hizi kwamba laysa bigharibin an yukadhibu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa nubuwwatihi wa risalatihi. Watu ambao sampuli hii tumetanguliza sifa zao. Sifa yao ya kwanza ni kwamba naqadhu ahdahum ma'a Allah. Sifa ya pili walimkhalifu mtume wao hasa aliyetumilizwa ambaye ni Musa alayhi salam. Cha ajabu ni kipi wakimpinga mtume alayhi salatu wasalam? Hakuna ajabu. Kwa hivyo itakuwa ni kama kawaida na itakuwa ni inaingia katika msururu wa miongoni mwa mambo ambayo Mayahudi na Bani Israil wanasifika nayo. Kwa hivyo mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupeleka katika kuona Banu Israil walimkhalifu vipi mtume alayhi salatu wasalam na kwa nini. Kwa hivyo hii mukhalafa ya haji nabii sallallahu alayhi wasallam haikuja hivi hivi ovyo ovyo, ilitoka mbali. Ilianzia kule kwenye mithaq, wakavunja mithaq yao na ahadi yao na Allah azza wa jalla, mengine wakayamini, mengine wakaya kufuru. Afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Kisha wakamkanusha Musa na wakamkhalif na wakampinga. Halafu inakuja risala ya mtume alayhi salatu wasalam. Vipi watu waliona sifa hizi watamfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Haya ndio madhumuni ya aya hizi. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad atayna Musa alkitab. Wao طبعا ni harfu atf, laqad ni taakid. Ataina Musa alkitab, hakika tumekwisha kumpa Musa alayhi salam kitabu. Na kitabu hichi kama tunavyojua ni Taurat. Kabla ya kusongea mbele, tuchukue faida ya kilugha au faida, bali hata si ya kilugha, ni faida ya Qur'an, balagha ya Qur'an ambayo ni ijaz ya Qur'an tukufu. Kwa sababu faida na uslubu huu ulikuja khas katika Qur'ani tukufu, ingawa ulikuwa unajulikana vile vile kwa Waarabu. Faida yenyewe inahusiana na hili tamko la ataina. Litazame kwa makini. Walaqad ataina Musa alkitab. Wanazuoni wa lugha ya Kiarabu, hasa wale wanaoshughulikia Qur'ani tukufu, kama vile mwanachuoni Al-Asfahani na mwanachuoni Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala, wanasema maneno yafuatayo kuhusu hili tamko la ataina katika Qur'ani tukufu. Wanasema idha kana fi siyaq al-madhi wa thana fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yusnidu al-fi'la ata ila nafsihi tashrifan wa takriman. Hili tamko la ata ambalo ataina asli yake katika madhi ni ata au ata. Sasa wanasema hili tamko, hii fi'l ata, linapokuja katika siyaq ya kusifu na kuzungumza kwa vizuri na kutoa madaha na thana, Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi katika Qur'ani fi'li hii anainasibisha kwake yeye mwenyewe nafsi yake, ndipo anaposema ataina. Na hii idhafa wanasema wanazuoni kama inavyojulikana katika Qur'an inaitwa idhafatu tashrif. Idhafatu tashrif, kuna baadhi ya vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavinasibisha kwake, inakuwa ni idhafatu tashrif.
Inapokuja katika siyaq ya madha, siyaq ya thana na madh, anatumia tamko la ataina. Lakini inapokuja katika siyaq ya dham wa taqbih, fa inna Allah tabaraka wa taala la yusnidu al-fi'la ila nafsihi wa inma yadhkuruhu ala ma lam yusamma fa'iluhu. Lakini ikija katika siyaq sio ya kusifu au kueleza kwa vizuri, basi inakuja tamko la ata mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Wanazuoni wengine wa nahwu wanasema mabniyun lilmajhul, yani yule fa'il hatajwi, anafichwa yule fa'il ingawa anajulikana lakini hatajwi. Limadha? Tahqiran, kwa sababu ya kuonesha kwamba hili ni jambo baya na ili kutoa maana ya dham na kukejeli. Sasa tuziangalie hizi aya katika Qur'ani kwa umakini. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia lafzi ya ataina. Nenda kwenye aya zingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Hadha madh au dham? Hadha madh fi surah al-Baqara. Walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk. Madh au dham? Madh. Ataina. Tatu, falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bih. Madh au dham? Madh. Kwa hivyo ikija katika siyaq ya madh, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia ataina. Ikija katika siyaq ya dham, inakuwa mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu ghaliban. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in ataita fi surah al-Baqara, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Madh au dham? Hadha dham. Nyuma ametumia utu. Wala in ataita alladhina utul kitaba, utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak, kwa sababu siyaq ni siyaq ya kukejeli na siyaq ya kueleza kwamba hawa watu wanastahiki adham wala yastahiquna thana. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala fi surati Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Madh au dham? Hadha dham, utul kitab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile, aya ziko nyingi, tunachukua hizi kwa mfano katika sura Juzu Amma fi surati al-Bayyina, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Utul kitab. Kwa hivyo hizi siyaq, hii ni balagha makhsus ya Qur'ani tukufu, i'jaz ya hali ya juu ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo tuna tamko la ataina na tuna tamko la utu. Ikiwa yule aliyepewa kitabu amekubali kile kitabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza maneno haya katika siyaq ya madh na thana, sigha inayokuja ni ataina. Ikiwa aliyepewa kitabu ni aliyepewa kitabu lakini hakukikubali kitabu, amekikataa au amekubali nusu nusu akawacha, au Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutaja katika siyaq ya kukejeli na kuonesha makosa, fa inna Allah azza wa jalla la yansibu al-fi'la ila nafsihi, hainasibishi ile fi'li kwake yeye, kama ambavyo hakusema wama tafarraqa alladhina atainahumul kitab illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, la, wama tafarraqa alladhina utul kitab. Hii sigha inaitwaje katika nahwu? Mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu au mabniyun lilmajhul. Fayaqumu alladhi ba'dahu maqama manaba alfa'il. Kwa nafikiri maneno haya kwa wazi ikhwan, ili tupate kuelewa hili tamko la wala qad ataina Musa alkitab. Imeeleweka vizuri nafikiri. Wazi? Tayeb. Haya, mwisho wa darasa tutatoa maswali fulani ili tuhakikishe maneno yameeleweka vizuri au hayakueleweka vizuri. Alafu utoe na mifano kama hivi katika Qur'an. Wala qad ataina Musa alkitab, tumesema kitab huwa at-Taurat. Wa qaffayna min ba'dihi birrusul. Qaffayna maana yake ni atba'na. Qaffayna yani atba'na. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na tukafuatilisha au tukafuatiliza baada ya mtume Musa alayhi salam kumtumiliza kwa Bani Israil, Tukaleta mitume wengine ambao walimfuata Musa alayhi salam katika kuifanya ile ile kazi aliyokuja kuifanya Musa alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Ndio maana amesema Allah azza wa jalla kwa tamko hili waqafaina. Kwa hivyo ukiulizwa nini maana waqafaina, maanahu atba'na. Waqafaina min ba'dihi birrusul, yani atba'na min ba'dihi birrusul. Hawa mitume walioletwa baada ya Musa alayhi salam, mitume wengi, la yuhsi adadahum illa Allah tabaraka wa taala, anayejua hasa idadi yao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ulama wameingia kuzungumza idadi yao fulani, wakasema kutokana na hadithi hii na hadithi hii, lakini ahadithi nyingi zilizokuja kutaja idadi ya anbiya alayhi salatu wassalam ni ahadith imma dhaifa au ahadith dhaifa jiddan, hadith dhaif jiddan au hadith dhaif la yasih. Ndio maana hatutaji idadi yoyote hapa katika maneno haya kuhusu mitume. Nyinyi mnajua katika zile hadithi ambazo ni mashhur kwa mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuulizwa na Abu Dharr radhiyallahu anhu idadi ya mitume, akasema mitume idadi yao ni 124,000, 124,000. Kisha akamuuliza kam adadu rusul minhum, katika hao idadi ya mitume katika hao ni wangapi rasul, kwa sababu kuna anbiya kuna na rusul. Akajibu mtume alayhi salatu wasalam akasema 313, katika riwaya nyingine 315. Ndio maana wanazuoni wengine wakasema idadi ya mitume wote anbiya walikuwa ni sawa sawa na idadi ya masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam 124,000, na idadi ya rusul katika hao ilikuwa ni sawa sawa na idadi ya waislamu walioshiriki katika vita vya Badr 313. Isipokuwa mushkili wake أن هذا الحديث لا يصح، روي من طرق، لكن هذه الطرق كلها لا تقوي بعضها بعضا لأنها ضعيفة جدا. طريق ikiwa ضعيف جدا katika ilmu الحديث فإنه لا يقوي بعضه بعضا، isipokuwa ikiwa ni ضعيف فينجبر، ينجبر بشواهده وطرقه. لكن إذا كان ضعيف جدا فيه راو متروك، فيه راو متهم بالكذب، هذا الحديث لا ينجبر، لا ينجبر. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa hizi hadithi. Ndio maana tukifika katika masala ya mitume alayhi salatu wassalam tunasema la yuhsi adadahum illa Allah azza wa jalla. Na Qur'ani imebainisha maneno haya kwamba mitume walikuwa wengi. Thumma arsalna rusulana tatra wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Katika mitume Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, wengine tumekuelezea, wa minhum man lam naqsus alaik, kuna mitume wengi ambao hatukukupa visa vao wala hatukukueleza habari zao ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo idadi yao hasa maalum haijulikani. Tunaijua ile idadi ya mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu ambayo ni 25 almadhkurun bil asma. Mitume hawa ikhwan waliokuja baada ya Musa alayhi salam, kama tulivyosema walikuwa ni wengi, idadi yao anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani imetaja baadhi ya mitume hawa miongoni mwa wale waliotajwa ndani ya Qur'an 25. Tunajua kuna mitume fulani walikuja baada ya Musa alayhi salam waliotumilizwa kwa Bani Israil. Mitume waliotumilizwa kwa Bani Israil ambao walikuwa ni mitume wengi. Hata kuna hadithi moja inasema mitume wote walitumwa kwa Bani Israil isipokuwa 10 peke yao. Hao ndio hawakutumwa kwa Bani Israil. Wakatajwa kina Saleh, Shuaib, Yaqub, Ismail, Ishaq, Isa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wengineo. Wa in kana hadha alhadith kadhalika fi isnadihi kalam. Lakini kwa jumla inajulikana inda ulama kwamba mitume wengi waliotumilizwa ni mitume waliotumilizwa kwa Bani Israil. Sasa hawa mitume wengi waliotumilizwa kwa Bani Israil, baadhi yao dhukiru fil Qur'an al-Karim, wametajwa katika Qur'ani tukufu, wakiwemo miongoni mwao Daud, mwanawe Suleiman, Zakaria alayhi salam, mwanawe man Yahya, kadhalika Ilyas na Ilyasa na Dhulkifl. Hawa mitume walitumilizwa ila Bani Israil, miongoni mwa wale waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Daud wa Suleiman wa Zakaria wa Yahya wa Ilyas wa Ilyasa wa Dhulkifli. Hawa mimman ursilu ila Bani Israil. Wengine mitume alayhi salatu wasalam walitumilizwa vile vile ila Bani Israil, wa hum kuthur, wengi, lakini hawakutajwa ndani ya Qur'ani tukufu.
Umetajwa nje ya Qur'ani katika vitabu mbalimbali, imma kutubu tarikh au fi baadhi as-sunnah. Kataja baadhi ya wanazuoni, ukifungua kitabu kama Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, na ukifungua kitabu cha Tarikh at-Tabari, wakataja baadhi ya hawa mitume waliotumilizwa ila Bani Israil ambao hawamo ndani ya Qur'ani, hawakutajwa. Yusha bin Nun mmoja wao, mwingine ni Samuel, mwingine ni Shia na mwingine ni Armia. Hawa ni miongoni mwa mitume vile vile ambao walitumilizwa ila Bani Israil, lakini lam yati dhikruhum fil Qur'ani al-Karim. Kwa hivyo almurad ya ikhwana almuhim ni tujue ni mitume wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anaposema waqaffayna min ba'dihi birrusul, hawa mitume ni wengi waliotumilizwa ila Bani Israil. Sasa tunakuja katika nukta nyingine muhimu inayohusiana na hili tamko la ar-rusul. Ukiliangalia katika aya utaliona hili tamko limekuja kwa lafdhi hii waqaffayna min ba'dihi birrusul. Na sisi tunajua kulingana na taalim ambayo wengi wetu tumepitia na tumesoma kwamba mitume wanabeba majina mawili. Baadhi yao wanaitwa anbiya ambao umoja wake ni nabii, na wengine wao wanaitwa ar-rusul, umoja wake ni rasul. Tofauti ya hawa wawili katika kauli inayojulikana mashhur baina ya wanazuoni ni kuwa rasul ni yule nabii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza kwa sheria mpya. Huyu anaitwa rasul. Akija nabii kwa sheria ya mtume aliyepita anabakia vile vile nabii. Akija nabii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala lakini amebeba sheria nyingine mpya au sheria ambayo ina kiasi fulani cha mabadiliko juu ya sheria iliyopita, huyo anaitwa rasul. Sharia imma jadida au sharia fiha nasakh li ba'd man sabaqahu min ar-rusul. Sasa ukiangalia hawa mitume karibu wote waliokuja baada ya Musa alayhi salam, kwa hakika ukiangalia hawa mitume walikuwa ni anbiya, kwa sababu hakuna kati yao ambaye alikuja na sheria mpya nyingine mbali au kando na ile aliyokuja nayo Musa alayhi salam fi Taurat, isipokuwa mtume wa mwisho alitumilizwa kwa Bani Israil, alitumilizwa kwa Bani Israil ambaye ni Isa alayhi salam. Ndio maana akataja Allah subhanahu wa ta'ala, angalia huu mpangilio wa Qur'an, walaqad atayna Musa alkitab wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibn Maryam albayinat. Kwa hivyo akataja mtume wa kwanza ila Bani Israil, katikati yao kuna mitume wengi waliokuja, akataja na mtume wao wa mwisho ambaye ni Isa alayhi salam. Mtume wa kwanza na mtume wa mwisho, na katikati kuna ar-rusul. Sasa hawa ar-rusul wa katikati muadhamuhum ni anbiya, au waweza kusema wote hawa walikuwa ni anbiya, kwa sababu hakuna aliyekuja na sheria mpya mpaka wakati wa Isa alayhi salam ndiye aliyekuja na sheria mpya iliyoko katika Injili, musaddiqan lima fi at-Taurat, kwa sababu Injili ilikuwa na mabadiliko mengine kiasi fulani. Ndio maana akasema katika mabadiliko yaliyoko katika Injili, waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Haya katika mabadiliko ambayo yako katika Injili ikawa hakuna katika Taurat. Kwa hivyo ikhwan, tuko katika hili tamko la ar-rusul. Sasa hawa Allah subhanahu wa ta'ala ni anbiya, lakini limekuja tamko la ar-rusul katika aya hii. Wanazuoni wanatueleza vipi katika maneno haya? Wanasema wasummu birrusul, na hawa wakaitwa ar-rusul bi'tibari anna risalatahum au anna bi'thatahum min indillahi azza wa jalla, kwa kuzingatia ya kwamba kutumiliza kwao kunatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyewatuma. Sasa hii inahitajia kidogo uwe mwangalifu katika maneno haya. Kwa hivyo hawa ni anbiya, ni manabii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatumia tamko la ar-rusul kutokana na kuwa wao aliyewatumiliza nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anakuwa ni rusul. Na ushahidi wa maneno haya yako katika suratul Hajj. Allah azza wa jalla anasema wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii. Wama arsalna. Kwa hivyo angalia ile neno arsalna, kisha akataja mbele ya arsalna akataja tamko la nabii. Kwa hivyo rasul ni mursal na nabii ni mursal. Lakini mursal kutokana na kwamba aliyemtuma ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama ambaye tamko la rasul Linabeba maana mbili. Maana ya kwanza ni nabii aliyetumwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa maana hii nabii anakuwa ni rasul. Na maana ya pili ni hii ambayo tumetaja, kwa maana ya kwamba amekuja na sheria ambayo ni tofauti na ile sheria ya yule aliye mtume aliyepita. Anaitwa naye vile vile rasul. Sijui kama maneno haya ikhwani yanaeleweka ama nawapeleka mbali kidogo. Amin. Wazi? Ayub, tuko pamoja. Turegelee tena kidogo. Haya. Turegelee tena kidogo. Ndugu yetu Ayub asema acha turudie. Tumesema ikhwan, hawa manabii waliokuja baada ya Musa alayhi salam walikuwa ni anbiya. Kwa kuzingatia ile maana, ile tofauti ambayo tuijua sisi kwa kawaida iliyoko baina ya manabii na rusul, nabii na rasul, tofauti yao katika elimu ya kisheria ambayo tuijua sisi tumeisoma ni kuwa rasul ni mtume ambaye amekuja na sheria ya ziada au sheria mpya. Huyo anaitwa rasul. Mpaka hapa nafikiri kwa wazi. Tayeb. Sasa hawa mitume waliokuja baada ya Musa alayhi salam, Allah akasema waqafaina min ba'dihi birrusul atba'na min ba'dihi birrusul, akawaita rusul. Pamoja na kwamba ukweli wa mambo ni kwamba wao ni anbiya, kwa sababu hakuna katika wao aliyekuja na kitabu kingine ambacho kilikuwa ni tofauti na Taurat au sheria nyingine ambayo ilikuwa ni ya Bani Israel tofauti na iliyoko katika Taurat, mpaka wakati alipokuja Isa alayhi salam. Alipokuja Isa ndio sheria zikabadilika, baadhi ya sheria zikabadilika, kama alivyosema katika Qur'ani, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Kwa hivyo kuna mabadiliko ya sheria alikuja nazo Isa alayhi salam katika Injili, lakini Injili hiyo hiyo ilikuja musaddiqan lima fi Taurat, kama ambavyo Qur'ani ilikuja musaddiqan lima fi Taurat wal Injil. Paka hapa nafikiri kwa wazi. Tayib, sasa maana ya hawa rusul kuitwa rusul na wao kwa uhakika ni kwamba ni anbiya, ni kwa kuzingatia maana nyingine, si hii maana ambayo sisi tunajua kwamba rasul ni yule aliyetumwa kupitia kwa sheria. La, kuzingatia maana nyingine ya rasul ambayo imekuja katika Qur'ani tukufu. Na maana hii ni kule kwa yule mjumbe mtume kutumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari anaitwa rasul. Au amepewa sheria mpya au hakupewa sheria mpya, anaitwa rasul. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa ta'ala huwa alladhi arsala. Farasulun rasul mursal min indillah wa nabiyyun rasul mursal min indillah. Na uthibitisho maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi surat al-Hajj, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Kwa hivyo nabii amesema arsalna na rasul amesema arsalna. Wazi nafikiri paka hapo imeeleweka kidogo kiasi fulani. Tayeb. Waqafaina min ba'dihi birrusul, halafu akataja Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa mtume wao wa mwisho wa Bani Israil, wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam albayinat. Kama tulivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu hawa mitume wote akataja mtume wao wa kwanza. Kwa hivyo ukiulizwa man awwalu rasulin ila bani Israil, aljawab Musa. Ukiulizwa man akhiru rasul ila bani Israil, aljawab Isa. Katikati kuna mitume wengi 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 sana, anayejua idadi yao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengi sana. Isa alayhi salam katika aya hii Allah azza wa jalla nasabahu ila Maryam, akamnasibisha kwa Maryam alayha assalam. Wal hikmatu fi dhalik, na hikma katika Allah Subhanahu wa Ta'ala kumnasibisha Isa kwa Maryam alayha salam. Maneno haya tunajua, lakini tunajikumbusha kupitia kwa maneno ya wanazuoni kama alivyosema sahibu Adha'il Bayan Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti rahimahullah, anasema liyaj'ala dhalika ayatan linnas, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie hiyo iwe ni aya, na aya maana yake ni alama. Liyaj'ala dhalika ayatan linnas kama ilivyokuja katika Qur'an, walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Kwa hivyo liyaj'ala Allahu dhalika ayatan linnas adalla ala kamali qudratihi wa annahu ta'ala yakhluqu ma yasha'u kayfa yasha. Haya maneno ya Shinqiti.
Katika Adwaul Bayan anasema hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Isa hivyo alivyomuumba, kisha akamuita Isa ibn Maryam, anasema liyaj'ala dhalika aya, ili apate kumfanya Isa alayhi salam ni aya, ni alama, ni muujiza adalla inayojulisha ala kamali qudratillah, ukamilifu wa qudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu, na kwamba hakika yeye Allah azza wa jalla yakhluqu ma yasha, aumba anachotaka, kaifa yasha, vile anavyotaka. Inshaa, aendelea kusema huyu mwanachuoni asema inshaa khalaqa min untha bighairi dhakar, akitaka aumba kupitia kwa mke bila ya mume, kama khalaqa Isa alayhi salam. Wa inshaa khalaqa min dhakarin bighairi untha kama khalaqa Hawa, wa inshaa khalaqa bighairi dhakarin wa untha kama khalaqa Adam, wa inshaa khalaqa min dhakarin wa untha kama khalaqa sa'ir al-bashar. Haya maneno ya huyu mwanachuoni katika Adwaul Bayan. Nafikiri yako wazi maneno haya ikhwan, wazi kabisa. Haya, nani atarudia kwa haraka haraka? Ndugu yetu hapa Farid, siku nyingi hatujakuuliza swali Farid. Hebu rudia haya maneno ya mwisho ya mwanachuoni Shinqiti. Inshaa, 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 inshaa mpaka mwisho. Haya. Kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu kama alivyosema Shinqiti kwa Kiarabu. Naam. Wa anta taarif al-Arabiyya. Haya. Inshaa utasaidiwa na Ayub, yuko hapa. Ayub atakusaidia ukikwama. Naam. Haya, Ayub msaidie apate kwanza. Msaidie. Haya, tuanza kwa amin hapa. Watu leo nafikiri wamekwenda mbali sana, wamekwenda katika maumbile ya Isa alayhi salam huko mbali kabisa. Naam Isa, inshaa khalaqa min untha bighairi dhakar kama khalaqa Isa alayhi salam. Jamil. ثانيا وإن شاء خلق من ذكر بغير أنثى كما خلق حواء. حواء عليها السلام aliumba min dhakar بغير أنثى وخلق منها زوجها. منها يعني من إيش؟ من نفس آدم. Kwa hivyo Hawa aliumbwa min dhakar bila untha, kinyume na Isa alayhi salam. Wa in shaa khalaqa min ghairi dhakarin wala untha kama khalaqa Adam alayhi salam, wa in shaa khalaqa min dhakarin wa untha kama khalaqa sa'ira albashar. Maneno haya muhimu ya ikhwan, ili tujue saa zote ukikaa uangalie kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyomweza wa kufanya anachotaka vile anavyotaka. Yakhluqu ma yasha'u kaifa yasha. Tabarakallahu ahsanu alkhaliqin. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtaja huyu Isa alayhi salam na kumnasibisha kwa Maryam, tuna mwangalia Maryam kwa ufupi kabisa. Maryam alayha salam jina lake ni Maryam bint Imran bin Matan, kama walivyotaja wanazuoni wa tarikh kina Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Jina lake ni Maryam bint Imran bin Matan. Wanazuoni wengine katika vitabu vyao kwa tha, Matan bita au Mathan bitha. Hii nasaba ya Maryam ukiifuatilia mwisho kabisa unasimama wapi? Unasimama kwa Daud alayhi salam. Kwa hivyo Maryam anatokana na kizazi cha Daud alayhi salam. Maryam binti Imran ibn Matan inakwenda hivyo mpaka kwa Daud alayhi salam, biduni khilaf. Haya maneno hayana khilaf mbele ya wanazuoni. Kati ya wanazuoni wanasema wala khilafa fi dhalik, hakuna khilaf ya kwamba Maryam alayhi salam min sulalati Daud. Ummuha, mamake nani sasa? Maryam alayhi salam ambaye ni mkewe Imran. Wanasema ummuha hiya Hanna bint Faqud. Jina lake mamake Maryam aitwa Hanna bint Faqud. Wa kanat min al-abidat. Wanasema na alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayinat. Al-bayinat maana yake ni al-ayat, alama na hujja. Kwa hivyo al-bayinat ukiulizwa ma maana al-bayinat, al-bayinat maanaha al-ayat au al-hujaj Alwadhiha ad-damigha, ni zile hoja ambazo ziko mbili. Wa hiya naw'an, na hizi bayinat ni aina mbili. النوع الأول من البينات تسمى البينات الشرعية. بينات شرعية. ما هي البينات الشرعية؟ هي البينات المضمنة في شريعة الله عز وجل. Ni zile bayinat na hujaj na hoja ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala na alama alizoziteremsha katika sheria aliyomteremshia mtume wake. Hii inaitwa bayinat shar'iyya. Kwa Isa alayhi salam bayinat shar'iyya itakuwa ni Taurat au Injil. Injil. Kwa mtume alayhi salatu wasalam Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi, albayinatu shar'iyya itakuwa ni القرآن الكريم والسنة كذلك، لأن كل منهما وحي. الثاني، نوع الثاني من البينات، البينات الكونية، الآيات الكونية. Na hizi الآيات الكونية kila mitume walipewa au wengi katika mitume walipewa. Isa alayhi salam akapewa bayinat au alamat kauniyya ambazo zilikuwa zinanasibiana na wale watu waliotumilizwa kwao. Nyinyi mnajua wakati wa Isa alayhi salam au Isa alitumilizwa kwa Bani Israil, wakati ambao Bani Israil walikuwa ni watu wanajulikana katika elimu ya utabibu. Elimu ya utabibu, tib. Walibobea na wakapendukia katika elimu hii ya tib. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Isa alayhi salam akampa bayinat na akampa muujizat, akampa alamat na ayat ambazo zilinasibiana na wale watu waliotumilizwa kwao, ili wapate ithbat kuwa alama hizi na aya hizi na muujizat hizi alizokuja nazo Isa si katika yale mambo ambayo sisi tunayafanya ya kawaida. Haya ni mambo ambayo yanaitwa khawariqu al'ada, mambo yanayovuka ada ya mwanadamu, kawaida ya mwanadamu, extraordinary. Mwanadamu hawezi kuyafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima usalimu amri, useme hii ni muujiza. Musa alayhi salam akapewa na yeye bayinat kauniya, alamat kauniya au ayat kauniya ambazo zilinasibiana na watu waliotumilizwa kwao, walikuwa ni wachawi. Wachawi walipindukia katika uchawi. Namna watakavyokuwa watu wachawi leo, walikuwa hawawezi kufikia uchawi waliokuwa nao watu wa Musa alayhi salam, watu wa Firaun. Akatumilizwa Musa na bayinat wa dalalat wa mu'jizat kana tunasibu hadhihi alfi'a min an-nas. Akatupa fimbo yake ikageuka thuban, wakajua huu si uchawi, ni mambo ambayo yalikuwa yanapita kawaida ya mwanadamu. Kwa hivyo hizi bayinat alizokuja nazo Isa alayhi salam amezitaja hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla, hakuzitaja bitafsil. Tafsili yake zitakuja katika sura Ali Imran. Sura al-Baqara inazungumzia zaidi juu ya Bani Israil. Sura Ali Imran inazungumzia zaidi juu ya Nasara. Kwa hivyo tuna al-Yahud au tuna Bani Israil ambao wamezungumzwa wapi? Fi sura al-Baqara. Hii sura tulionayo nyingi katika hizi ahkam na ayat zinazungumzia Bani Israil. Sura Ali Imran, sura ya tatu inayokuja, تتحدث هذه السورة معظمها أو في مضمونها عن النصارى. Inabatilisha hoja za manasara kama ilivyo wafedhehesha Bani Israil fi al-Baqara, na kama ilivyobatilisha hoja za Bani Israil katika sura al-Baqara, hoja za manasara na kukhalifu kwao kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukeuka kwao misingi na mipaka ya Allah Azza wa Jalla. Allah kayabainisha yote hayo katika sura Ali Imran. Kwa hivyo kule tukifika tutataja hizi ayat na mu'jizat alizoteremshiwa Isa alayhi salam min albayanat alkauniyya. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat. Kisha anasema Allah Rabbuna tabaraka wa taala, wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Ayyadnahu معناه قويناه. Maana ya ayyadna ay qawayna. Katika lugha ya Kiarabu ukisema ayyadtu fulanan ay qawaitu, kwa sababu tamko hili la ayyadna linatokamana na tamko la aid. Madhi yake ni ada, masdar ni aid. Aid ni quwwa, aid ni quwwa. Wasamaa banainaha biaid, biquwwa. Aid معناه في اللغة القوة. Na linatumika tamko hili katika Qur'ani tukufu sehemu mbalimbali.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu Waislamu, fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu ظاهرين. ما معنى أيدنا الذين آمنوا؟ يعني قوينا الذين آمنوا فأصبحوا على عدوهم ظاهرين. وأيدناه، Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tukampa nguvu. Tukampa nguvu nani? Isa alayhi salam. Tukampa nguvu bi ruhil qudus. Qawainahu bi ruhil qudus. Tukampa nguvu Isa alayhi salam kupitia kwa ruh al-Qudus. Na ruh al-Qudus maana yake ni ruh al-muqaddas. Na al-muqaddas maana yake ni at-tahir. Aliyekusudiwa na hili tamko la ruh al-Qudus, kuna aqwal mbalimbali za wanazuoni, hakuna haja kuingia huko ndani kutaja kauli zao hizo, karibu takriban kauli 4 au 5 walizotaja wanazuoni katika vitabu vya tafsiri. Amezitaja kwa yule ambaye anataka kwenda kuzipitia min talabat al-ilm, kuzipitia hizi aqwal na kuzisoma kauli hizi unazipata katika tafsiri Ibn Jarir at-Tabari na unazipata vile vile katika tafsiri ya Ibn Kathir. Maana ya Ruh al-Qudus katika aya hii. Tunakwenda moja kwa moja katika al-qawl ar-rajih. Kauli iliyo ya sawa ni ipi kati ya kauli hizi? Kauli iliyo ya sawa miongoni mwa hizi kauli nyingi wamezitaja wanazuoni, maana ya Ruh al-Qudus ni Jibril. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na tukampa nguvu Isa alayhi salam kupitia kwa Jibril. Jibril ndiye aliyekusudiwa na tamko la Ruh al-Qudus. Ushahidi wa maneno haya ni mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa sababu ukisema hii ni kauli rajih, lazima uwe na kitu ambacho chaitwa katika elimu ya usul au inaitwa katika elimu al-murajjihat, au ukitaka utasema sababu at-tarjih. Sababu ya kusema kwamba hii ni rajih ni nini, lazima uwe nazo. Kwa hiyo sababu hizi ni tatu. Sababu ya kwanza, anna hadha huwa al-qawl al-ma'thur an salaf. Hii ndio kauli iliyopokewa kutoka kwa salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Huwa qawl Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa huwa qawl hibr al-umma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas na Ibn Mas'ud na wengineo wamesema Ruhul Qudus huwa Jibril alayhi salam. Huu ni ushahidi wa kwanza au sababu ya kwanza. Ushahidi wa pili ni kuwa imekuja aya katika Qur'ani tukufu, vile vile limetumika tamko la Ruhul Qudus kumaanisha Jibril alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje katika Qur'an? Qul nazalahu Ruhul Qudus min rabbik liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin. Sura an-Nahl ya ikhwan, hatuna hafadha. Qul nazalahu Ruhul Qudus min rabbik. Wajibu waambie ewe Muhammad au mushrikin wanaokuuliza na wengineo katika al-kafara wanaokuuliza hii Qur'ani umeitoa wapi? Maneno haya umetoka nayo wapi? Labda uliyatunga au kuna mtu aliyekupa au kuna mtu akufundisha. La, jawabu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, wajibu waambie ya Muhammad alayhi salatu wasalam, nazalahu Ruhul Qudus min rabbik. Aliyeteremsha Qur'ani hii ni Jibril aliyekuja nayo na aliyeshuka nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako. Liyuthabbita alladhina amanu, ili apate kuwathibitisha iman wale walioamini, wa hudan wa bushra lilmuslimin, na ni uongofu na ni bishara njema kwa wale wote waliosilimu amri yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii au huu ni ushahidi wa pili bi anna ruh al-Qudus maanahu ايش? Maanahu Jibril. Ushahidi wa tatu kwamba ruh al-Qudus maanahu Jibril ma thabata fi sunna, ni ile iliyokuja katika sunna au hadithi iliyokuja katika sunna pale Mtume alayhi salatu wasalam alipomwambia Hassan bin Thabit, kwa sababu wale mushrikin walikuwa wakitunga mashairi na wakiandika maneno ya kumkejeli Mtume alayhi salatu wasalam na kumdharau Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na kuwakejeli na kuwadharau na kuwatukana sahaba Rasulillah wale Waarabu min almushrikin min Quraish na wengineo, tunga mashairi watunga maneno wakisahau kuwa miongoni mwa waliosilimu na miongoni mwa atba'i nabii sallallahu alayhi wasallam unas shu'ara Walikuwa na mashairi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na watu nao vile vile walikuwa ni mabingwa wa lugha ya Kiarabu, na walikuwa ni wao vile vile ni washairi wakubwa. Walikuwa ni washairi tangu wakati wa jahiliya, na wao vile vile wakasilimu. Miongoni mwao katika washairi maarufu wakubwa wa Mtume alayhi salatu wasalam Hassan bin Thabit, wala hakuwa peke yake, walikuwa na wengine na wengine na wengine. Ka'b bin Malik alikuwa ni mshairi, Abdullah ibn Rawaha alikuwa ni mshairi na wengineo. Lakini qaiduhum, qaid haula shuara, shuara an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Hassan bin Thabit. Ikawa kila kukitoka shairi min al-kafara min Quraish, Hassan bin Thabit yuko tayari pale pale, na yeye atunga beti zake na ushairi wake, anawaregesha, anawajibu hapo kwa hapo, tena kwa mizani hiyo hiyo na kafia hiyo hiyo, anawaregesha hapo hapo. Bingwa kabisa katika lugha ya Kiarabu. Ndio hapo Mtume alayhi salatu wasalam akamuombea Hassan bin Thabit dua, akamwambia Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Katika riwaya nyingine, uhjuhum ya Hassan wa ruhul qudus ma'ak, pambana nao ewe Hassan na Jibril yuko na wewe. Ruhul Qudus yani Jibril, kwa sababu Jibril ndiye alikuwa akimpa nguvu Hassan bin Thabit. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akamwombea ta'yid, akamwombea ta'yid Hassan bin Thabit kuwa ampe nguvu Allah azza wa jalla, ampe nguvu Hassan bin Thabit ya kuwarudisha na kubatilisha maneno waliokuwa wakiyasema al-mushrikin wal-kafara min Quraish juu ya yale maneno mabaya na machafu waliokuwa wakiyasema ala nabiyina Muhammad alayhi salatu wasalam wa sahaba. Na hii ikhwani mojawapo wa njia za jihad. Hii ni mojawapo wa njia za ad-difa' an ad-din والذب عن الدين والدفاع عن السنه والدفاع عن هذه الرساله، كل بما اتاه الله. Kila mmoja anapambana kwa kile alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Hassan bin Thabit Allah azza wa jalla alimpa ubingwa wa lugha na akampa ufundi wa lugha ya Kiarabu na ushairi. Fadafa'a an risalati Allah azza wa jalla wa da'wati nabiyhi bima ataahu Allah azza wa jalla min hadhihi almawhiba. Kwa hii mauhiba aliyompa Allah azza wa jalla. Hii ni risala na hili ni funzo ya ikhwan. Usije ukasema mimi nitafanya nini, mimi sina uwezo wa hivi, mimi sina mali, mimi sina hivi. La, angalia una kitu gani katika mauhiba, katika gift ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Tumia hiyo kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitetea. Bi ayi wasila min alwasail. Ay wasila. Mwingine amempa mali, sakhir hadhihi alamwal lidifa'i an dini Allah azza wa jalla wa risalati nabihi alayhi salatu wasalam wa da'wa. Mwingine Allah azza wa jalla kampa elimu, tumia hii elimu lidifa' an risalati nabiyina alayhi salatu wasalam. Mwingine akapewa lugha, huyu ajua lugha ya Kiingereza, huyu ajua lugha ya Kifaransa, huyu ajua lugha hii, huyu ajua hivi. Kila mmoja ana upande wake, kila mmoja ana njia yake. Fakullun bimawhibati wa kullun bima razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala min an-ni'ma. Aitumie hadhihi an-ni'ma wa yusakhiruha fi mardati Allah azza wa jalla wa fi ad-difa'i an dinihi. Iko nafikiri maneno haya ikhwan. Tayeb. Kwa hivyo ukiulizwa ma maana ruhul qudus fi hadhihi al-aya, aljawab Jibril. Sasa ukisema Jibril na kule kuna kauli zingine za wanazuoni, wengine wakasema hivi, wengine wakasema ni hii, wengine wakasema ni hii. Sasa wewe lazima uwe na ushahidi kamili kwamba hii Ruhul Qudus hapa maana ni Jibril alayhi salam kwa sababu 1 2 3. Wazi? Haya, sababu ya kwanza ukiulizwa Sheikh Suleiman utatoa sababu gani? Ya kwanza. Na wachangamsha leo maana nafikiri kwa sababu ya hii mvua watu wengi wanalala. Sababu ya kwanza Sheikh Suleiman, kwa nini huyu Ruhul Qudus hapa tumesema ni Jibril? Haya, na sababu al-awwal. Haya, yuko mbali. Twende kwa ndugu yetu pale Anwar, yuko pale katikati. Anwar Bakthir. Haya, nimekuona Anwar. Naam. Haya, pia Anwar na yeye yuko mbali. Yuko mbali sana. Abu Mahmud ningemuuliza lakini yuko kule mbali zaidi. Sauti yake siwezi kuisikia. Tuje kwa wote huyu mwalimu kwanza. Twende kwa nani katika hawa vijana wetu na wazee? Ayubu, shajibu maswali yetu la leo? Ushajibu swali. Haya. Naam. Wa ayyadnahu bi ruhi al-Quds. Ahsant. Jawabu ya kwanza hii, jawabu yake ushahidi min as-sunna, hadith inathibitisha kuwa ruhul Qudus ni Jibril Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, wa ayyadnahu Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, ambaye Hassan bin Thabit. Sababu ya pili, Sami amekaa pale, rafiki yake, jirani yake amekaa pale. Baadaye haya Sami asema baadaye. Baadaye itakuwa lini? Darasa inayofuata. Haya. Man? Ha, shahidi wa pili? Ha? Qawlu salaf. Ahsant. Man min as-salaf? Abdullah ibn Mas'ud wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo hizi ni au radhiyallahu anhum, wote watatu. Hawa wawili pamoja na babake Abdullah ibn Abbas. Kwa hivyo huu ni ushahidi wa pili. Tamam. Ma'thurun an qawli salaf. Ya tatu? Naam. Qul nazalahu ruhul qudus min rabbika liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin. Ahsant. Barakallahu fik. Twende mbele. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatumia hamza istifham. Hii hamza ya istifham, Rabbuna azza wa jal haulizi swali kuuliza Mayahudi na Bani Israil kuwa ataka jawabu. Kwa hivyo hii haitwi istifham ya kutaka jawabu. Inaitwa katika lugha ya Kiarabu istifhamun inkariyun litawbikh. Hii istifham ya inkar. Allah azza wa jal hapa anataka kuwakemea na anataka kuwakejeli, ndio maana anatumia hamza ya istifham. Haulizi swali kuwa kuna majibu anasubiri, la, anawakejeli Allah azza wa jal kuambia afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Sasa je, ni sawa kwamba kila mnapojiwa na mitume au kila mnapojiwa na mtume bima la tahwa anfusukum, mtume ambaye haendi kulingana na matakwa yenu na hawa zenu za nafsi vile zinavyotaka, haendi. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amekuja na risala ya Allah, amekuja na ujumbe wa Allah, na amekuja na sheria ya Rabbuna tabaraka wa ta'ala. Vile mnavyotaka nyinyi sivyo walivyokuja mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa zenu zimepingana na yale waliokuja nayo rusulullah na yale waliokuja nayo anbiyaullah. Sasa afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, kwa kuwa hawa zenu na yale matakwa yenu na matamanio yenu hayaendi kulingana na vile wale na yale waliokuja nayo mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana mnafanya kibri. Istakbartum ay salaktum tariqa al-kibri wal-ulu, mkafuata njia iliyo na kibri na kujiona kuwa nyinyi mko juu. Fa fariqan kadhabtum ay ta'ifatan min ar-rusul, sehemu kubwa ya hawa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala mkawakadhibisha. Wa fariqan, na taifa nyingine na grupu nyingine na sehemu nyingine ya mitume, taqtulun, mnawaua. Kadhabtum ikaja kwa sigha ya madhi, taqtuluna ikaja kwa sigha ya mudhari. Tutaeleza baadaye nini hikma yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia hii hamza ya istifham ambayo maana yake ni litawbikh wal inkar. Kullama adatu shartin yufidu au tufidu at-takrar. Ukiuliza katika nahwu nini maana ya kullama na kazi ya kullama ni nini? Kullama kazi yake ni adatu shartin tufidu at-takrar. Kila mtume anapokuja, ndio maana ya kullama katika lugha ya Kiarabu. Yani hakuna wakati ambapo kuna mtume alikuja kwa Bani Israel wakamsadiki na wakamfuata na wakamwamini. Hakuna hata mtume mmoja. Kuanzia wa kwanza Musa alayhi salam mpaka mtume wa mwisho Isa alayhi salam, wote imma kudhiba wa imma qutil. Moja katika mawili, hakuna hali ya tatu, alikadhibishwa au aliuawa. Sasa hii iliyotokea kila mitume kullama, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatumia kullama. Kwa hivyo kullama ukiulizwa katika lugha ya Kiarabu kazi yake na maana yake unasema ni adatu shartin tufidu madha? Tufidu takrar. Kila mtume anapokuja, istakbartum, jambo la kwanza mnafanya kibri. Kwa hivyo kwa sababu ya kiburi hichi, fariqan ta'ifatan min haula'i ar-rusul tukadhibun au kadhabtum, wa ta'ifatan min haula'i ar-rusul taqtulun.
Tuendelea, wakati wa adhana umefika. Ayub. Yapi muadhin? Ayub. Paka aje muadhin. Aya hii ikhwan, kabla tujasongea mbele, kuna faida kubwa hapa tunachukua ndani yake. Ndio maana nilikuwa nasubiri kama tulete adhan ndipo tuingie katika maneno haya ili tusipate kuyakata katikati. Dakika 5. Dakika 5 au tayari adhan? Haya, tuendelee. Haya maneno ya ikhwan. Afakullama, kuanzia kule nyuma, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Haya maneno yamebeba maana makubwa sana ndani yake. Na maana ya maneno au faida kubwa iliyo katika maneno haya, mafunzo na durus na mauidha makubwa yaliyomo ndani ya maneno haya Allah azza wa jalla, ni maneno na mawaidha yafuatayo. Tusikize kwa makini. Hadhihi al-aya, aya hii wanasema wanazuoni, hadhihi al-aya, hii aya bayanat mani'aini min a'zami mawani'i qabul al-haqq. Aya hii imebainisha vizuizi viwili miongoni mwa vizuizi vingi vile vinavyozuia haki kuingia katika nafsi na moyo wa mwanadamu. Hii aya imebainisha vizuizi viwili ambavyo vinamfanya mwanadamu asikubali haki wala asifuate na aikatae. Allah azza wa jalla akabainisha kupitia kwa hii aya mani'ain, vizuizi viwili. Al-mani'u al-awwal ittiba'u al-hawa, wal-mani'u ath-thani al-kibr. Tena Allah azza wa jalla akatumia sin wa ta ambayo wanazuoni wa lugha na balagha wanasema ikiingia katika tamko kama hili la kibr tufidu almubalagha, tofauti na vile inavyoingia katika kama ghafara inaingia alif sin ta allati tufidu talab, la, huna tufidu almubalagha, almubalagha fi takabbur wal ulu. Kwa hivyo Rabbuna tabaraka wa taala anabainisha kupitia kwa hii aya ya ikhwan mauidha muhimu sana. Mawaidha haya tunapewa sisi tuzindukane, tuwe na tahadhar kwamba kuna mambo mawili ambayo lau mwanadamu ataingia katika mojawapo mambo haya au yote mawili, basi ajue ameingia katika jambo ambalo linamzuia yeye kuikubali haki au kwenda kuijua haki iko wapi. Hana njia. لأن كل واحد من هذين الأمرين مانع، kila moja ni kizuizi. المانع الأول ما هو؟ اتباع الهوى, ni kufuata hawa. Hii kufuata hawa, Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya uzito wa hii mani na kwa sababu ya hatari ya kufuata hawa ambayo inampelekea mwanadamu kuingia katika au inampelekea mwanadamu kutoikubali haki, Mtume alayhi salatu wasalam akaiita ittiba'ul hawa au akaiweka miongoni mwa mambo matatu yanayoangamiza. Akasema katika hadith alladhi rawa anhu Anas ibn Malik wa Abdullah ibn Abbas wa ghayruhuma min as-sahaba, wa huwa hadith sahih sahahahu Sheikh al-Albani fi silsila as-sahiha. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, thalathun muhlikat, thalathun muhlikat, mambo matatu yanaangamiza, yanamwangamiza mwanadamu. Ukiwa nayo mambo haya matatu yote au mojawapo au mawili. Jambo la kwanza hawan muttaba, athani shuhun muta', athalith i'jabu almar'i binafsihi. Mambo matatu haya mwanadamu anapokuwa nayo au mojawapo anaangamia. Thalathun muhlikat, haya mambo matatu yanamwangamiza mwanadamu. Shuhun muta', uchoyo ambao mwanadamu uchoyo huu anaufuata na kuutii ule uchoyo. Ufika wakati mwanadamu ule uchoyo alionao anautii, kwa sababu kawaida mwanadamu sisi kama tunavyojua kulingana na maumbile yetu sisi ya kibinadamu, kikawaida ni kwamba sisi kawaida mwanadamu hapendi kutoa alichonacho.
Tangu ukiwa mdogo. Wewe mwangalie mtoto mchanga unapompa kitu anakigawanya, si rahisi kukigawanya. Ukichukua ukimpa keki au peremende ukikata nusu hivi, nyingine ukimpa mwenzie yualia. Kwa nini umeikata nusu kumpa mwenzie? Haitaka yeye peke yake. Tangu ukiwa mdogo huna fahamu mpaka ukiwa na fahamu. Uhdhiratil anfus ashuh. Sasa hii shuh ambayo ni kimaumbile ya kibinadamu, ukiitii na ukaifuata vile uchoyo wako unavyokuambia, basi unaingia katika maangamivu. Hii ni ya kwanza. Ndio pale umeona mwanadamu bakhil mpaka anakuwa kama jiwe. Ukisikia yule bwana jiwe, ujue maana yake jiwe nini? Alitoi maji. Halipasuki, jiwe halipasuki. Bal Allah Azza wa Jalla fi al-Quran al-Karim madha yaqul? Ha? Wa inna min al-hijara lama yatafajjaru minhu al-anhar. Kuna wanadamu wengine mioyo yao inakuwa migumu hata zaidi ya mawe. Min haythu ash-shuh wal-bukhl. Ana uchoyo, ma yakhruj min jaybihi shay abadan. Hadha shuh muta, huyo anaangamia, yuko ndani ya halak. Kauli nabii sallallahu alayhi wasallam. الأمر الثاني من المهلكات التي جاءت في حديث النبي صلى الله عليه وسلم وهوى متبع. Na hawa inayofuatwa na mwanadamu. Mwanadamu ana hawa katika nafsi. Haya mambo ambayo ayataja Mtume alayhi salatu wasalam, jambo la kwanza na jambo la pili, zingatia na kumbuka kwa ni mambo ambayo mara nyingi yanaambatana na kimaumbile ya mwanadamu. Shuh iko ndani ya maumbile ya mwanadamu. Wa uhdhiratil anfus shuh. Hawa iko ndani ya maumbile ya kibinadamu. Sasa shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Tatizo ni pale hii hawa inapogeuka ikawa ni muttaba, mwanadamu anapoifuata. Kama vile katika uchoyo, mwanadamu anapoifuata ule uchoyo na akautii, akasikiliza vile uchoyo unavyomwambia, anaangamia. Hawa nayo vile vile ya nafsi, mwanadamu akiifuata ile hawa ya nafsi vile inavyomwambia aitekeleze na yeye atekeleza, yahlik al-insan. Al-amru thalith wa i'jabu al-mar'i bi nafsihi, na mwanadamu kujiona nafsi yake yeye ni bora. Baadhi الناس wako namna hii, aona kwamba yeye ahsan min ghairi, yeye bora kuliko mwenziwe, bora kuliko watu wote hawa walioko pahali fulani, bora kuliko hawa, bora kuliko wale, hakadha. Yu'jab bi nafsihi, anaona nafsi yake iko juu au iko bora au ahsan zaidi kuliko nafsi za watu wengine, pengine kwa sababu ya amali yake, labda anafanya taa fulani au yusali yeye anaenda msikitini, anafanya taat fulani, ana baadhi a'mali albir anazozifanya. Sasa wale wenziwe anayewaona pengine labda hawana mambo kama yale mazuri, fayujab bi nafsihi, aona yeye kwamba ni bora. Sasa wale wenziwe ambao hawana zile amali anazozifanya huwadharau, na akawa sema kwa ubaya, bali kuna wengine wakadhani hasa kwamba wanaingia motoni wale, yeye peke yake ataingia peponi. Yeye enda peponi, akizungumziwa kwa watu fulani, watu fulani wafanya hivi, akamwambia wachana nao hawa, hawa wamepotea, haula ashabu dhalala wa haula ashabu an-nar wal iyad billah. Hadha ijab bin nafs, lam yakun hadha min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, bali salaf salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an walikuwa saa zote kila mmoja akiona nafsi yake iko chini kabisa, nafsi yake dhalil. Hatta kina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na kina Umar na kina Uthman bin Affan, wengi hawa katika maneno yao mengi mazungumzo mazuri waliyozungumza, kina Abu Bakr as-Siddiq amesema waditu anni khuliqtu ta'ira, mimi natamani leo ningeumbwa nilikuwa ndege, ndege yule anayepaa kwenye anga. Kwa nini? Akaulizwa, asema ndege hana hisabu mbele ya Allah azza wa jalla, hana hisabu. Siku ya kiyama hawa wote watageuka mchanga, hajui hisabu yake mbele ya Allah azza wa jalla. Haya maneno yazungumzwa na mtu ambaye bushira bil janna wa huwa fil ardh, basharahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam bil janna, asema maneno haya waditu anni ta'ir. Haya mimi na wewe tutasemaje? اليوم بعض الناس يعجب بنفسه ويعجب بعمله ويعجب بكذا يعجب بكذا والعياذ بالله. Kwa hivyo mahallu shahid katika hadithi hii ikhwan, hatutaki kwenda mbali sana, ni hili tamko la pili wa hawa almuttaba. Mtume alayhi salatu wasalam Akaliweka jambo hili miongoni mwa yale mambo yanayomwangamiza mwanadamu. Ndio maana wanazuoni wakasema, kama vile mwanachuoni al-Muallimi akatoa maneno mazuri kuhusu hii hawa muttaba. Madha qala? Qala rahimahullah, anasema innal insana yuhibbu al-haqqa bifitratihi. Sikiza maneno haya mazuri, maneno kalam jamil qalahu hadha al-alim rahmatullahi ta'ala alayhi. Namjua nyinyi mwanachuoni al-Muallimi katika wale wanazuoni ambao walikamilisha sharh ya Sahih Muslim. Sahih Muslim ilifanywa sharh na Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, kaita al-Minhaj. Lakinahu tuwfi, mat al-Imam an-Nawawi rahimahullah qabla an yukmil. Akafa Imam an-Nawawi, alikufa Imam an-Nawawi mdogo. Watu wengi hawajui Imam an-Nawawi alikufa umri wake akiwa mdogo, wanazuoni wanasema 40 na kitu. 40 na kitu, yani shay wa 40 sana. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akaandika, lakini alikuwa na hii ilmu yote ambayo leo sisi tunaijua. Vitabu vyote hivi ambavyo tuko mbele yetu leo, kitabu cha Riyadhus Salihin tukisoma kule Masjid al-Azhar, kitabu al-Adhkar 40 Nawawi na sharhi yake, akaandika sharhi ya Sahih Muslim hii ambayo hakuikamilisha, akajiliwa na mauti akiwa bado hajakamilisha, kitabu cha Rawdat at-Talibin, kitabu cha al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, wote imam min a'immat ash-Shafi'iyya rahimahullah ta'ala. Ukisikia katika aqwal za Shafi'iyya, ukisikia qala an-Nawawi, kauli hiyo isikilize kwa makini. لأنه قول يأتي من إمام من أئمة الشافعية. المهم يا إخوان، huyu المعلمي akaja akakamilisha. Ndio maana kitabu cha Sharh Sahih Muslim wale wanaojua maneno haya ya hadith wanasema kuna ikmal al-muallimi. Ikmal akaja huyu muallimi akakamilisha ile sharhi ambayo an-Nawawi hakuikamilisha. Huyu mwanachuoni sasa asema maneno haya, asema innal insana yuhibbu al-haqqa bifitratihi. Mwanadamu kwa fitra yake huipenda haki. Fitra, yani yule mwanadamu anapoumbwa kama hakuna vishawishi na vizuizi vya yeye kwenda kuijua haki na kuiona haki, basi vile vizuizi ikiwa haviko ataipenda ile haki bil fitra. Natural ataipenda ile haki. Hakadha khuliqa al-insan. Asema innal insana yuhibbu al-haqqa bifitratihi wa yuhibbu al-batil lihawa wa shahwatihi. Sisi tuko katika maneno ya hawa tuzungumza, ndio maana tunanukulu maneno ya huyu mwanachuoni. Yasikiza haya maneno kwa makini. Anasema wa yuhibbu al-batil, na mwanadamu anapenda batil, sio bifitrati. Sikiza kwa makini. Asema lihawahu wa shahwati, kwa sababu ya hawa ya nafsi yake na shahwa alizonazo. Sasa tuna nini Sheikh Suleiman? Tuna fitra, alafu tuna na shahwa na hawa. Haki binadamu yuaipenda, mwanadamu aipenda na kuifuata haki kwa sababu ya fitra alionayo. Batil binadamu huifuata na huipenda si kwa sababu ya fitra, la, kwa sababu ya hawa na shahwa ya nafsi. Batil ya aina yoyote. Sasa asema conclusion, natija. Asema famadarul fawzi awil khusrani fil ithar. Madarul fawz au al khusran fil ithar. Mzunguko wa mwanadamu huyo kufaulu au kuingia hasara na kuanguka mbele Allah azza wa jalla, anazunguka katika kitu kimoja peke yake ambacho chaitwa ithar. Fa anta ayuha al-insan madha tu'thir? Tu'thir madha ala madha? Wachukua ipi wawacha ipi? Bas. Kwa hivyo wewe mwanadamu kufaulu kwako na kuanguka kwako mtihani wa Allah azza wa jalla aliyokuletea nao hapa ulimwenguni uko katika mzunguko mmoja peke yake. Madha tu'thir? Ithar peke yake. Hal tu'thir alhayat ad-dunya am tu'thir hayat al-akhirah? Bas. Ushahidi wa maneno haya anasema qala ta'ala, Allah azza wa jalla anasema fi al-Quran al-Karim, fa amma man tagha wa athara al-hayat ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Bas انتهى. Kalam jamil ya ikhwan. Maneno mazuri kabisa hayo mwanachuoni. Yani anakupa summary na mukhtasar wa maisha yote ya binadamu katika hii kalima. Narudia ili mpate kuyashika haya maneno na muyahifadhi. Wazi? Asema innal insana yuhibbu al-haqqa bifitratihi wa yuhibbu al-batil lihawahu wa shahwatihi famadaru al-fawzi aw al-khusrani fi al-ithar, kama qala ta'ala fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Yule anayechagua maisha ya dunia, wewe umechagua nini? Nachagua maisha ya dunia. Haya, man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, makazi yako jahim. Wa amma man khafa maqama rabbih, yule mwingine ambaye ataogopa siku atakayokwenda kusimama mbele ya Mola wake, wanaha an-nafsa 'anil hawa, na nafsi yake akaikataza na hawa, ile hawa ambayo tunaizungumzia sasa hivi akaikataza. Yule manake aliifuata ile hawa, huyo akaikataza nafsi yake, akasema la, kila nafsi indama taquduhu ila hawa batila, ila hawa muharrama, fa innahu yuqayyiduha, fa innahu yahbisuha, fa innahu yamna'uha. Aambia la, aambia nafsi yake hapana, hadhihi hawa la, hadhihi hawa halal, hadhihi hawa muharrama, hadhihi shahwa halal, hadhihi shahwa muharrama, amma alhawa la, alhawa ma yattabi' alhawa, wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allahumma ij'alna min ashabil janna ya rabbal alamin. Kumalizia mwisho kabisa, ingawa naona wakati umekwenda umemalizika, lakini tunaazimia tumalize haya maneno kwa sababu ya kwamba Jumapili inayokuja hatutakuwa na darasa kutokana na hii shughuli iliyoko tunayo hapa nchini sasa hivi ya kura za marudio, na ni mambo ambayo hayatabiriki yatakuwa ni siku ngapi au haraka hizi zitaendelea kwa siku ngapi. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusalimishe na tupe amani na tupe mwelekeo, tupe na istiqrar katika mji wetu huu wa Kenya. Allah Azza wa Jalla, ikhwan, ili kuonesha hatari ya haya mambo mawili, itibaa al-hawa na al-kibr, na kuonesha hatari ya kwa mambo haya mawili yanamzuia na kumpinga mwanadamu kuikubali haki, akatupa mifano ndani ya Qur'an. Sasa tuchukue kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati, tuchukue mifano aliyotaja Allah Azza wa Jalla ya namna gani haya mambo mawili yanamzuia mwanadamu kuikubali haki. Tuanza na nini? Ittiba' al-hawa. Mfano wa kwanza wa ittiba' al-hawa, namna gani unamwangamiza mwanadamu na kumpoteza na kumtoa kwenye laini ya haki. Mfano wa kwanza aliupiga Allah Azza wa Jalla katika Qur'ani kupitia kwa mtu ambaye aitwa, si jina lake lakini sifa yake, alim min ulama bani Israil, mwanachuoni mzima kubwa miongoni mwa wanazuoni wa Bani Israil. Allah Azza wa Jalla akamtupigia mfano wa huyu mwanachuoni miongoni mwa wanazuoni wa Bani Israil, min ulama Bani Israil. Lakini ايش كانت مشكلته؟ مشكلته اتباع الهوى fadhal wahalak, akaangamia kabisa. Sura al-A'raf, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakin akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Huyu mwanachuoni kitu kilichomfanya Allah Azza wa Jalla akamwangamiza na akamwadhibu hivi alivyomwadhibu kama alivyotueleza, al-akhlada ila al-ardh, alikita duniani hapa, akaona maisha ya dunia bora kuliko akhira, akakita duniani, athara al-hayata dunya, akhlada ila al-ardh, sawa sawa na kusema athara al-hayata dunya, akhlada ila al-ardh, kinaya hii. Thumma qala wattaba'a hawa, akafata hawa ya nafsi yake. Allah Azza wa Jalla akampigia mfano miongoni mwa mifano mibovu kabisa ndani ya Qur'an.
Qal famathaluhu kamathali alkalb, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, in tatrukuhu yalhath. Wal iyad billah. Mambo makubwa ya ikhwan, mambo mazito sana. Mithalu thani ittiba' alhawa alyahud. Mfano wa pili katika aya hii, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Mfano wa tatu wa mwisho, Allah azza jalla katupigia ndani ya Qur'ani mifano ya wale walio ittaba'u ahwaahum ni almushrikin, wale watu mushrikin. Mtume wetu alayhi salatu wasalam fi al-Qur'an al-Karim, Allah azza wa jalla akamkataza, akampa tahadhari, akampa onyo asiwafate, asiwasikilize, asiwatii wale watu wanaofuata hawa za nafsi zao. Na amri hii khitabun li ummati nabiyina nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, khitabun nabii khitabun li ummati. Akasema katika sura al-Kahf, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, baadaye wataba'a hawa wa kana amruhu furuta. Huyu ni mfano wa tatu ya wale watu ambao ittaba'u ahwaahum fi hadhihi ad-dunya. Tuje katika kibri. Kibri nacho vile vile Allah azza wa jalla akapiga mifano mbalimbali katika Qur'ani tukufu. Kwa sababu ya wakati tunachunga wakati na umemalizika, tunachukua mifano hii kwa haraka haraka. Mnaona kwamba tuingie katika tafsiri ya aya kwa ndani zaidi kwa sababu ya wakati. Kifika wakati wake inshallah siku nyingine tutakuja kufasiri maneno haya kwa kirefu zaidi. Mfano wa kwanza wa al-kibr, Allah azza wa jalla akapiga mfano wa Iblis. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una illa iblisa istakbar wa kana min al-kafirin. Iblis istakbar, mfano wa kwanza huo wa takabbur. Mfano wa pili takabbur fi al-Qur'an al-Karim ni mfano wa al-Yahud. Al-Yahud ushahidi, afakullama, ahsant Abu Muhammad, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Mfano wa tatu al-mushrikun. Al-mushrikun fi al-Qur'an al-Karim. الدليل innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Mushrikin wanapoambiwa waseme la ilaha illa Allah, wanapoambiwa waamini la ilaha illa Allah, yastakbirun. Mfano wa nne li alladhina takabbaru wastakbaru fi al-Qur'an al-Karim ni ahlul bid'i alladhina yujadiluna fi ayati Allah, wale watu wa bid'a na uzushi ambao wanajadiliana na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema hivi, yeye aingie katika yale maneno aliyosema Allah azza wa jalla, aanze kuyabadilisha na kuyavuruga na ayatoe katika maana yake. Hadhi bid'a fi din. Haulai ahlul bid'a wa ahlu azayg wa ahlu dhalal alladhina yujadiluna fi ayati Allah. Kasema Allah azza wa jalla, ha mwanzo wake, innal ladhina yujadiluna fi ayati Allah bighayri sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi. Dalil ya kwamba wale wanaojadili katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ni mfano mwingine miongoni mwa mifano ya wale walio na kibri katika Qur'ani tukufu. Tunatosheka na hapa tulipofika ayu alikhwa. Kama kuna maswali juu ya jambo ambalo halikueleweka tutasongeza mbele inshallah katika darasa inayokuja. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina warzuqna al-amna wal-istiqrara ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.